Kuwatembelea watoto wetu wa kike kwa ajili ya kuzungumza nao mawili matatu katika dunia ya sasa hivi tunayokwenda nayo. Tumefurahi kusikia kuwa skuli ni kubwa kwa Zanzibar na pia majority ya waliokoko hapa wanafunzi ni wanawake, na tumeachwa nyuma kwa muda mrefu wanawake. Kwa hivyo tukisikia kitu kama hicho na sisi tunafarijika.
Mmeachwa, mmejiacha.
Okay, tumejiacha, lakini sasa hivi tunajitutumua, nafikiri tunaonekana tunaweza. Kwa hivyo leo tulichokujia hapa leo, kama unavyojua ni siku yetu, kwa hivyo tumekuja kuonana na watoto wetu. Watoto wote ni wetu, lakini hasa leo tumekuja kwa ajili ya wanawake, kuzungumza nao, kusema nao mawili matatu na kuwaletea tulichonacho kutoka katika shirika letu. Lakini pia katika maelezo yako umesema kuwa utakuja kwetu, kwa hivyo na sisi milango yetu iko wazi, kwa sababu mbali ya kutoa huduma ya bima pia tunatakikana turudi katika jamii, tutizame matatizo yaliyopo. Matatizo ni mengi, lakini kwa yule ambaye anajitokeza kuja, basi tunajua huyu ndo ana matatizo zaidi, lakini yule aliyekaa kule bado anaendelea na matatizo yake anayejua mwenyewe, inakuwa kidogo anajiwezaweza. Kwa hivyo anayekuja tunamsikiliza, tulicho nacho tunagawana naye. Kwa hivyo karibu sana.
Kwa sasa skuli yetu hii ya Tumekuja ndio skuli kubwa kuliko skuli nyingine zozote Zanzibar. Tuna madarasa 43, tuna madarasa 40. Lakini pia skuli yetu ni skuli ya smart school. Yaani ni skuli ambayo itakuwa inatumia mifumo ya kiteknolojia ya kisasa. Kwa hiyo tuna darasa ma kompyuta, maabara ma kompyuta, tunazo maabara mbili za kompyuta. Tunayo maktaba ya kompyuta iko chini na moja iko juu ambayo ni kubwa, ambayo lile lengo la rais kutaka kuondoa lile tatizo la walimu Zanzibar sasa linataka kuanza kuondoka, kwa sababu tuna chumba cha kompyuta ambacho pengine mwalimu yuko Dar es Salaam, pengine mwalimu yuko whatever pahali popote, anaweza akasomesha wanafunzi kwa wakati mmoja, au mwalimu mmoja anaweza akaisomesha skuli nzima kwa wakati mmoja. Ndio maana skuli yetu inaitwa skuli ya Smart School. Kwa hiyo skuli yetu ina idadi ya wanafunzi mpaka sasa hivi ni 1400, ambapo sasa hivi tuna wanafunzi wa form 1, tuna wanafunzi wa form 2, tuna wanafunzi wa form 3 pamoja na wanafunzi wa form 4. Lakini tuna madarasa 10 ambayo hayo hatujayagusa. Tunasubiri wanafunzi wa form 5 ambao watakaokuja kesho kutwa. Kwa karibuni sana. Lakini skuli yetu pia imebahatika kuwa na idadi kubwa ya wanawake kuliko wanaume. Tuna wanawake kama 850 ambao wanafunzi wetu wapo hapa sasa hivi. Kwa hiyo nikushukuruni kwa ujio wenu. Naamini lengo la kukuza skuli, lakini katika kuwapromote wanawake, na wanawake wanaweza. Wanawake, skuli yetu hii mpaka sasa hivi ni ya michipuo maana yake. Na wanawake ukiangalia utafiti maana yake wanawake wengi ndio walofanya vizuri, ndio walopasi michipuo. Kwa hiyo skuli yetu pia ni ya sport science ambayo ipo katika pilot pia, kwa sababu nchi yetu sasa hivi haiwezi kumwajiri kila mtu. Lakini sasa hivi tunataka tuwape watoto elimu, kumbe na wao baada ya kumaliza sio lazima kila mtu akataka kuajiriwa katika serikali, kwamba wao ni rahisi kuweza kujiajiri wao wenye wao. Kwa hiyo nimshukuru Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi katika kutujengea hii skuli yetu. Lengo ni kuavoid lile tatizo la muda mrefu, darasa moja kulimbikana wanafunzi 50, 70, 80. Sisi skuli yetu kila darasa wanafunzi 40, lenye wanafunzi wengi ni 45. Kwa hiyo ina maabara za kutosha na vitu vyote vimo vya kufanyia maabara kwa wanafunzi. Kwa hiyo tumshukuru Rais wa Zanzibar, naamini atapomaliza muda wake wa miaka 10 au 15 ya kuendelea, Zanzibar itapiga hatua kubwa sana ya kimaendeleo katika sekta ya elimu. Kwa hiyo nikukaribisheni katika kuwasaidia vijana wetu, katika kuhamasisha vijana wetu. Kama tunavyofahamu sasa hivi kuna tatizo la uvunjaji wa haya maadili. Yaani tunasema kwa Kiswahili tunaita vipi? Uharibifu wa watoto. Kwa hiyo msichoke kupita sehemu mbalimbali kwa ajili ya kutoa elimu, kuwapa elimu watoto wa kike waweze kujitambua. Sasa hivi Zanzibar yetu kuna watu wabaya mbalimbali ambao hawawatakii mema watoto wengine. Kwa hiyo wanaamua kuwaharibu watoto, Wanaamua kuwafanyia mambo yasiyofaa. Kwa hiyo nikupongezeni kwa jitihada hizo, kwa kuja leo kuwapa elimu, na inshallah Mwenyezi Mungu atakulipeni malipo mema, kwa sababu ukimwelimisha mtoto wa kike maana yake umeelimisha jamii nzima. Kama tunafahamu vizuri, kuna watoto wetu hapa wengine hawalelewi na baba na mama, wengine hawakai na wazazi wao, wana changamoto nyingi sana, na wengine hawapati elimu ya kuelimishwa. Kwa hiyo nyinyi wanawake ambao mnaweza kutoka serikalini, mnaweza kutoka kuwafikia watoto wa wanafunzi kama hawa, naamini mtawasaidia sana, na mwisho wa siku tutawaona watoto wetu namna gani wanavyobadilika na kuwa na maadili mema ambayo yatatusaidia katika kuitunza Zanzibar yetu. Baada hayo machache, karibuni sana.